Niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja hapa na timu ya watendaji kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu. Kikubwa tunataka kutizama mambo yafuatayo. La kwanza, maagizo ya Kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala wakati waliporidhia Bunge lipitishe fedha kwa Tume ya Uchaguzi kufanya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura nchini. Sasa haya maagizo yote lakini yanazingatia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 5 kifungu kidogo cha 3 kimeweka uanzishwaji wa daftari la wapiga kura nchini. Lakini ibara ya 74 kifungu kidogo cha 6 inaipa Tume ya Uchaguzi sasa madaraka ya kuchukua jukumu la kuandikisha wapiga kura kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya Tume ya Uchaguzi hicho sasa kinaipa madaraka Tume ya Uchaguzi kutengeneza mfumo na utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura nchini, lakini na uboreshaji wa daftari la wapiga kura nchini. Na kifungu hicho kimeeleza wazi kwamba daftari letu la wapiga kura katika nchi yetu ya Tanzania ni lazima liboreshwe mara mbili kabla ya uchaguzi. Sasa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ili tuzingatie takwa la kikatiba lakini na takwa la sheria ya uchaguzi ambayo inasimamiwa na Tume ya Uchaguzi, ni lazima sasa serikali ione kwamba inaisaidia Tume ya Uchaguzi. Na wote tunajua kwamba Tume ya Uchaguzi ni tume huru, lakini itapata resources zake kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali sisi tuna wajibu wa kuhakikisha Tume ya Uchaguzi inafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha 2017/18 Bunge limeidhinisha jumla ya fedha za Tanzania shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuanza hii process ya kikatiba na ya kisheria ya kuboresha daftari la wapiga kura kwa mara ya kwanza, ili tutakapofanya kwa mara ya pili tuingie kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa hiyo ilinipasa mimi sasa kuja kabla sijampa taarifa ya kazi Waziri Mkuu, lazima nije kuangalia sasa wenzetu wa tume wamejipanga namna gani na wanakwendaje. Kwa hiyo la pili, kimsingi nimeridhishwa sana na maandalizi yao. Tayari wanao mpango kazi, tayari wameshafanya identification ya mambo na mahitaji muhimu ambayo yanatakiwa yafanyike kabla hatujafika kwenye zoezi lenyewe rasmi la kuboresha daftari kwa mara ya kwanza. Lazima kupitia mifumo yote tulionayo, lakini na vifaa vingine ambavyo vinahitajika ili kazi hii iweze kufanyika kwa umakini. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuisikiliza Tume ya Uchaguzi pale ofisini, wamenipa taarifa ya maandalizi na baadaye tukaona ni vema kuja pia kukagua ofisi zao, lakini hapa kwenye bohari ambalo linahifadhi vifaa vyote ambavyo vimekuwa vikitumika kwa kazi hizo muhimu sana kwa taifa letu. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba naipongeza sana Tume ya Uchaguzi. Ni kwa mara ya kwanza nimegundua Tume ya Uchaguzi sasa inajipanga. Imeamua kutengeneza mpango kazi. Mpango kazi ambao utatufikisha kwenye uchaguzi tukiwa tumefanya maandalizi mapema. Nimegundua kwamba sasa kupitia mpango kazi wao, wao hawataki kazi za zimamoto. Hawataki tulipuke na jambo wakati muda umeshafika. Kwa hiyo wamejipanga vizuri. Wameshaeleza nini wanataka kukifanya, lini, wapi na resources zipi wanazozihitaji. Kwa hiyo jambo hilo kwa kweli kwetu sisi kama serikali na hasa mimi kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia jambo hili, na ni kulisimamia kwa maana ya serikali kufanya facilitation, kwa sababu tume yenyewe inajisimamia yenyewe kwa mamlaka iliyopewa kikatiba, iko huru na inajisimamia yenyewe kwa mambo yake. Lakini wajibu wangu mimi kwa niaba ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha ili ratiba na mpango kazi wao uende vizuri. Kwa hiyo kilichoniridhisha ni kuona kwamba kwa kweli wamejipanga. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama serikali sasa kuhakikisha kwamba yale waliojipangia yanatekelezwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, lakini kwa mujibu wa kalenda na mpango kazi ambao wenzetu wa tume wamefanya. Nachoweza kusema kwamba sisi tumepokea jukumu hili kama serikali na tutajitahidi kulisimamia vizuri Ili kufanya hii spirit nzuri ya utendaji wa kazi kwa tume yetu ya uchaguzi safari hii isiweze kuingia dosari yoyote. Na tunafanya hivi kwa manufaa ya nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Tumekuwa na historia, chaguzi zetu zinaisha kwa amani. Kwa hiyo tungependa spirit hii ya chaguzi zetu kuisha kwa amani iendelee kama ilivyo. Na sisi kama serikali tusiwe cause kwa wenzetu wa Tume ya Uchaguzi kuwafanya wasisimamie jambo lao hili la kisheria na la kikatiba kwa utaratibu mzuri ambao utatufikisha kwenye uchaguzi mzuri. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa taasisi zote za serikali ambazo zinawajibika kuisaidia Tume ya Uchaguzi kufanikiwa kwenye mpango kazi walioweka. Kwa kweli sisi sasa kama watendaji wa serikali tutaziendea hizo taasisi na kuziagiza kwa kweli watekeleze majukumu yao. Lakini masuala mengine ambayo yanahusu serikali na sisi ndani ya serikali tutazungumza ili mwisho wa siku huu mpango kazi ulioandaliwa na wenzetu wa Tume ya Uchaguzi uwe umetekelezeka vizuri na kama vile ambavyo wenzetu wanafikiria kufanya. Kwa hiyo nimalizie kwa kumpongeza sana mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, lakini mtendaji mkuu wa tume na timu nzima, management nzima na wafanyakazi wote wa Tume ya Uchaguzi. Tunaomba waendelee kuwa na spirit hii nzuri ya kuhakikisha wanatumia vizuri resources tulizonazo. Leo hapa tumeona na kushuhudia viko vifaa ambavyo vilibakia wakati wa uchaguzi uliopita, lakini vimehifadhiwa vizuri sana. Vimehifadhiwa vizuri na vinaweza kutumika kwenye maandalizi ya uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo kila kidogo ambacho tulichonacho wameonyesha, yani kwa kweli wameonyesha uzalendo. Wametunza, wamehifadhi vizuri sana. Viko vitu vingi sana hatuwezi kuvisema hapa, lakini vimehifadhiwa na vinaweza kutumika. Lakini ni vile vifaa ambavyo vinasaidia kwenye uendeshaji wa shughuli yenyewe. Kama majenereta, labda niseme kama majenereta, watu wasije wakashangaa nazungumza vitu gani. Kwa mfano majenereta yote yamewekwa, yanafanyiwa service, yako vizuri, computers zipo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana tume, tunawatakia kila la heri, na commitment yetu sisi kama serikali tutafanya kazi nao katika maeneo yale ambayo kikatiba tunaruhusiwa kuyafanyia kazi ili kuwasaidia wenzetu wa tume.
Kupitia fursa hii nipende kusema tu kwamba mimi hasa kama mtendaji chini ya waziri wetu, basi yale majukumu yote ya kuhakikisha kwamba tume inapata rasilimali na vitendea kazi kwa kuwezesha kufanya kazi zao ambazo wamejiwekea katika mpango mkakati wao, basi nitaisimamia kwa ukamilifu na maelekezo mengine yote ambayo Mheshimiwa Waziri atatupatia hivi. Asante sana, tunawapongezeni sana tume kwa kweli kwa spirit ya kufanya kazi, maana nyinyi mmeonyesha kwa mfano kabisa kufanya kazi bila kuzingatia tulivyozoea kufanya kazi kwa mazoea. Nyinyi mmefanya kazi unusual. Maana tumeona kabisa hata uhakiki wa mali na nini, vitu ambavyo havikuweza kufanyika huko nyuma. Kwa hiyo inaonyesha kabisa namna gani wenzetu wamekuja na spirit ya hapa kazi tu, lakini spirit ya serikali ya awamu ya tano ya utunzaji wa rasilimali na kutumia rasilimali chache kwa manufaa mapana zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hilo.
Kutembelea ofisi za Tume Bohari kwa ajili ya kuja kuona maandalizi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura kama serikali imetenga bilioni 10. Kwa hiyo tumeshafanya maandalizi mbalimbali, tunazipitia BVR kiti, tunapitia mifumo mbalimbali, tunapitia sheria na kanuni za uboreshaji, lakini pia tuna identify vifaa ambavyo tulivyo navyo hapa ili kuweza kupunguza mzigo kuna vifaa vingine vipya. Na tuseme sasa tuko kamili, tuko makini kuweza kutekeleza hili jukumu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, na singie tuombe tena mje, mkija nyinyi mnatutia moyo kuweza kutekeleza hilo jambo. Tungeomba tu kama tupate hizi fedha mapema kuweza kutekeleza hilo jukumu la maandalizi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura.